السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه من خلقه وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtukufu wa daraja ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaregesha shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kwa kutuwafikia na kutuwezesha mpaka tumefikiwa na Ijumaa ya leo ya mwisho wa mwaka wa Hijri. Ijumaa ya leo ndiyo Ijumaa ambayo twakamilisha mwaka wa Hijri wa 1443, tukitaraji Ijumaa ijayo tutakuwa tayari tumeshaingia katika mwaka wa Hijria wa 1444. Na huenda ikawa mwaka tutaubadilisha jioni ya leo, kwa sababu leo ni mwezi 29, na huenda tukaubadilisha jioni ya kesho, lakini vyovyote itakavyokuwa mwaka umemalizika. Na katika munasaba kama huu ni mara nyingi tutazungumziwa mambo yanayohusiana na mwisho wa mwaka, ikiwa ni yapi tutayafanya, namna gani tutakuwa, umefanya nini. Na haya yote yatakiwa yakumbushwe na yawekewe mkazo, ili mtu akiuanza mwaka mpya auanze kwa namna nyingine, sio kama namna alivyokuwa katika ule mwaka uliopita. Lakini sisi katika hii khutba yetu ya Kiswahili ya leo tutakwenda upande mwingine unaomzindusha mwanadamu na kumtanabahisha mwanadamu na kumwambia usipobadilika basi utakuja wakati utamani na uombe kupatiwa nafasi ya pili na hautoipata nafasi hiyo. Na hii ndiyo unwan ya khutba yetu ya leo, hali tano ambazo zikimfikia mwanadamu katika hali hizo tano ama sehemu hizo tano, ataomba apatiwe nafasi ya pili na hawezi tena kupatiwa nafasi ya pili. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, bila ya sisi kumuomba, Ametupatia kitu kinachoitwa umri. Umri ambao yuko mwenzetu ulimkatikia kwa miaka 5, tayari ni kitoto cha miaka 5 tutakizika. Umri ambao yuko mwenzetu ulimkatikia kwa miaka 20, tukaenda kumtia kaburini huku tukisema maskini kijana mdogo hata hajaoa. Umri ambao kuna wenzetu umewakatikia kwa miaka 35 ambao bado ni wadogo. Umri ambao kuna wenzetu umewakatikia miaka 60, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam umemkatikia miaka 63. Umri ambao kuna wenzetu wamebahatikiwa wakagonga 100. Hii haina maana alogonga 100 alikuwa na barua ameipeleka kwa Mungu, mimi nipe 100, na aliyepata 30 yeye hakuandika barua kama yule, ikabidi apewe 30, na yule wa 5 yeye hatakuandika hajui, ikabidi apewe 5. Hii haina maana hiyo kabisa, bali ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu akikupatia umri ukafika 40, 50 huko, jua kwamba umri huo Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza ndani mwake ulifanya kitu gani, kwa sababu wako wenzako kama wewe, umri uliopewa wewe wao hawakupewa. Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa umri huu ambao tutakwenda kuulizwa, kuna ambao majibu yatakuwa mazuri kwa sababu walitenda yaliyo mazuri, na kuna ambao majibu yatakuwa ya laitani kwa sababu walitenda yaliyo mabaya. Sisi katika khutba yetu ya leo tutaka tuwazungumzie hawa ambao walitenda yaliyo mabaya, na tutagusia kidogo pia waliotenda mazuri. Hawa waliotenda yaliyo mabaya, kuna sehemu 5 ambazo zikiwafikia watatamani wapatiwe nafasi ya pili, wapatiwe umri mwingine, ili labda watabadilika, lakini hakuna tena nafasi ya kupewa ya pili. Hii uliopewa ndo hii hii, ukiwa hukujua kuitumia tunasema umeumia wewe. Sehemu ya kwanza ambayo mwanadamu aliyetenda maovu ikimfikia atatamani na ataomba apatiwe nafasi ya pili, aregeshwe tena ulimwenguni, ni sehemu inayoitwa inda al-ihtidar, wakati akijiliwa na mauti. Mwanadamu anapojiliwa na mauti na yeye aliyoyatenda ni mabaya, anapokiona kifo hichi kimenisimamia na yeye ametenda maovu matupu, mwanadamu yule hutamka kwa ulimi wake, sawa sawa tumemsikia ama hatukumsikia, hutamka ya kwamba natamani na naomba nipatiwe tena nafasi ya ngapi? Ya pili, labda nitakwenda nikabadilishe katika yale niliyoyafanya. Haya aliyotueleza ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Tuzisome pamoja aya ziliyoko katika Suratul Mu'minun. Mola wetu Jalla Jalaluhu alipotuambia, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Aya inasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mtu atafanya maovu, hajali, yakumbushwa hakumbuki, mpaka mauti yakimjia.
Sasa kifo hichi kimenisimamia mimi, nafa. Qala, atasema ule mtu, rabbi, e Mola wangu, irji'un, na kuomba uniregeshe, na kuomba unipatie nafasi hii ya pili, la'alli a'malu salihan, nataraji nitatenda yaliyo mema, fima taraktu, katika huko nyuma nilikokuacha. Mimi ukiniregesha tena ukanipa nafasi ya pili, na kuhakikishia nitabadilika. Jibu likaja, Mwenyezi Mungu anasema kalla, koma, kalimatu rad'a, koma kabisa. Innaha kalimatun huwa qailuha, maneno hayo twajua tangu mwanzo utakuja kuyasema tu, twajua. Siku ukiona kifo ndio eti utashtuka. Mwenyezi Mungu anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao kuna barzakh, bado kuna barzakh, hajamaliza. Ameona kifo, yomba nafasi ya pili. Je, akiliona na kaburi? Bado kuna barzakh, maisha mapya yale mpaka kiyama, ila yaumi yub'athun. Kwa hiyo hawezi kupatiwa nafasi hii ya pili. Haya ni mawaidha kwangu na kwako, Mwenyezi Mungu yuwatupa. Ni makosa tukae mpaka tukione kifo ndio tutataka kubadilika. Kama ni kubadilika, na tubadilike hivi sasa. Ni makosa tuendelee hivi tulivyo mpaka tuona mauti ndiyo tuone tutapatiwa nafasi ya pili. Hatuwezi kupatiwa nafasi ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilizungumzia tena suala hili katika Suratul Munafiqun, aya zilizoko maarufu katika wengi wetu. Mwenyezi Mungu alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalik faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akum minas salihin. Mwenyezi Mungu anatukumbusha hapa, ya ayyuhalladhina amanu, hao ni sisi, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum, mali zenu tulizowapa zisiwapumbaze. Twajua sisi tumewapa mali, mali sikupumbaze. Wala auladukum, na watoto tuliowapa wasiwapumbaze. An dhikrillah, mukaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali unayo, watoto unao, zisiwe sababu ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Waman yaf'al dhalik, ambaye hiyo ndiyo barabara yake, mali yake na watoto zimemfanya akamsahau Mungu, faulaika humul khasirun, amekula hasara. Hao ndio watakaokula hasara. Kisha Mwenyezi Mungu akasema mahali tunapopataka sasa, wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika hiyo mali tuliyowaruzuku, toeni. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu mauti hayajamfikia. Toa kabla mauti yafike. Umekuja mikono mitupu, utaondoka mikono mitupu. Sanda haina mfuko, ngawa tuseme tutakutilia 1000. Umekuja wewe, utaondoka wewe. Kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu kitoe, hata kabla mauti hayajafika, jizoeshe kutoa. Usubiri kifo ukione, fayaqul, mtu ndio aanze kusema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Mola wangu, na kuomba unipatie nafasi ya pili, hata kama muda mdogo tu. Mimi dakika 20 zinanitosha, mimi siku moja inanitosha, nipe nafasi ya pili. Ukipewa Fa asaddaq, niende nikatoe sadaka. Kweli mimi nilikuwa na pesa nyingi, angalau naziacha zote, nipe nafasi kidogo nikachukue nitoe, hata kama nitajibakishia sina kitu. Ehe, baada ya kutoa, wa akum minas salihin, niwe katika waja wako wema. Mwenyezi Mungu jibu amelileta, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi muda ukifika. Muda ukifika hakuangaliwi ulikuwa wapi, wafanya nini, wala kwenye kitu gani, umri wako, hakuangaliwi chochote. Ni wangapi wamekufa katika matendo ya kheri hawakusubiriwa wamalize? Ni wangapi wamekufa katika mambo mazuri hawakusubiriwa wamalize? Wangapi wamekufa katika mambo maovu hawakungojea wamalize? Wangapi wamekufa wadogo? Wangapi wametoka matumboni wakafa? Muhimu ni muda. Muda ukifika hakuangaliwi situation ni gani. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa hiyo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atukumbusha haya ili wakukumbuka akumbuke hali tano, sehemu tano zikimfikia mwanadamu atatamani apatiwe nafasi ya pili. Sehemu ya kwanza ni atakapokiona kifo na ametenda maovu. Sehemu ya pili, inda muayanatihi aladhab, wakati atakapoiona adhabu, hata hajapelekwa, ameiona tu moto ule, malaika wa adhabu wale, watu wale watiwa ndani ya moto, ameona tu. Wakati huu mtu akiiona adhabu kwa jicho lake hili, hapo atatamani lau angelipewa nafasi ya pili, ataomba lau angelipewa nafasi ya pili, lakini wapi, hawezi tena kupatiwa nafasi ya pili. Na haya ametueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu alipotuambia, wa andhir nnasa yawma yatihimul adhab. Muhammad, wahofishe watu, waeleze maneno waogope. Yauma yatihimul adhab, kuhusu siku ambayo adhabu itawajilia, waeleze kuhusu siku hiyo. Fayaqulu alladhina dhalamu, siku hiyo adhabu ikija, wale waliodhulumu waseme, wale waliotenda maovu waseme, rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'u rusul. E Mola, tupatie nafasi ya pili. Akhirna ila ajalin qarib, tusubirishe hata kama ni muda mchache. Ukitusubirisha, nujib da'watak, tutauitika mwito wako, wanattabi'u rusul, na tutaifuata mitume yako. Haya twakuahidi, lau watupatia nafasi ya pili, mwito wako tutaujibu na mitume ulioileta pia nayo tutaifuata. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Jibu likaja, nyinyi mwataka vipi nafasi ya pili? Nyinyi si muliapa mkiwa kule duniani kwamba hamuondoki, ndo tuko. Si ndio maneno mliokuwa mkisema, sisi ndio tuko, muko basi. Wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, nyinyi mulikuwa mukiishi katika majumba ya wale waliodhulumu nafsi zao, mukifuata barabara zao, mukienda vile walivyoenda wao. Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, na tuliwaeleza hao mnawafuata tuliwafanyaje. Mlikuwa mkifuata hatua zao, ilhali tushawaeleza hao mnaofuata hatua zao tuliwafanya hivi, na nyinyi mkafuata hivyo hivyo. Wadarabna lakumul amthal, na mifano pia tuliwapigia. Sasa leo mnataka nafasi ya pili ya nini? Hakuna kitu sisi hatukuweka wazi.
Kila kitu tuliweka wazi, lakini nyinyi mlikuwa mkisema ma lakum min zawal, mkisema sisi ndiyo tuko, hatuondoki. Haya basi bakieni humo. Kwa hivyo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inatuonyesha sura ya pili ya watu ambao watatamani na wataomba lau wangelipatiwa nafasi ya ngapi? Ya pili. Nafasi moja, hakuna nafasi mbili. Hii moja uliopewa hivi saa hii tuna afya, tu wazima, twafanya kila kitu wenyewe. Hii ndio nafasi uliopewa. Biashara yako na mteja wa kawaida, ukiwa una duka, una wholesale, una kibanda, ikiwa una biashara zako ndogo ndogo, biashara yako na mteja wako ni bidhaa. Kinachonileta mimi kwenye biashara yako ni bidhaa, pale zipo. Duka lako likiwa jeupe, hata kama we muuzaji upo, mimi naja kufanya nini? Twajauziana kitu gani? Bila shaka nitalikimbia duka lako. Si kwamba nakukimbia wewe, duka halina kitu. Biashara yako wewe na mimi, katika ile bidhaa zako, zile duka lako ni zile bidhaa ulizotia, ndio maana waniona naja hapo. Biashara yako na Mwenyezi Mungu ni gani? Biashara yako na Mwenyezi Mungu ni vitu viwili, ni wakati aliyokupa na afya. Hivi sasa afya Mungu amekupa, umemuomba? La. Hivi sasa wakati Mungu amekupa, umemuomba? La. Hivi vitu viwili ndivyo ambavyo vitaifanya biashara yako kwa Mwenyezi Mungu inoge, ndivyo ambavyo vitakupatia nafasi mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu ukivitumia vizuri. Wakati na afya. Hivi sasa unazo, wazitumiaje? Hivi sasa zipo, mambo gani wafanya? Kwa hiyo mwanadamu siku hiyo atakapoiona adhabu atalalamika, atatamani lau kama atapatiwa nafasi ya pili, lakini hakuna tena nafasi ya pili. Hali ya tatu, na tumesema hizi hali ni hali ngapi? Tano. Hali ya tatu ambayo mwanadamu ikimfikia atatamani apatiwe nafasi ya pili, idha uqifa ala nar, ni pale atakaposimamishwa juu ya moto. Hajatiwa, ashasimamishwa, kilichobakia nkutumbukizwa. Mwanzo aliomba nafasi ya pili alipoyaona mauti. Pili aliomba nafasi ya pili alipoiona adhabu. Tatu ataomba nafasi ya pili atakaposimamishwa juu ya moto. Na haya ametueleza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Mwenyezi Mungu ametuambia, walau tara idh wuqifu ala an-nar, lau ungeliona jambo la kushtua pale watakaposimamishwa juu ya moto. Watakaposimamishwa juu ya moto, faqalu, wataanza kusema, wako wengi wamesimamishwa hapo, wataanza kusema, tunawaona hawa, lau hawatotubu, ndio hawa wanaozungumziwa na sisi tunaosikiza, lau hatutobadilika ni hao hao wanaozungumziwa hapo. Kwa hiyo sote tubadilikeni. Mwenyezi Mungu anasema wakisimamishwa pale juu ya moto watasema, ya laitana nurad, ya laitana nuraddu, twatamani na twaomba turegeshwe, yani tupewe nafasi ya pili. Wala nukadhiba biayati rabbina wanakuna minal mu'minin, twatamani turegeshwe, twende tukaamini, tusikadhibishe tena, twende tukaamini. Kuna kurudi tena? Nani ambaye alikwenda akarudi? Na akirudi watu watamkimbia. Si wazazi wetu wamekwenda mbele za haki, Haya, wewe walia sana pale kwenye jeneza, akaamka akwambia basi nisharudi, wewe utaketi hapo? Si ni mbio ambazo hauketi mahali hapo, kwa sababu anayekwenda hafanyi nini? Haregei kabisa. Makutano ni hapo. Kwa hiyo wataomba hawa baada ya kuwa wamesimamishwa juu ya moto waregeshwe. Mwenyezi Mungu yuwajua hawa watu wakoje. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wala uruddu la'adu limanuhu an bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl wala uruddu la'adu limanuhu an. Hao hata tukiwaregesha watafanya yale yale waliokatazwa. Angalia ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna chansi ya pili, na hata ikiwepo hambadiliki, mtakwenda kutenda yale yale. Mwenyezi Mungu asema wa innahum lakadhibun, bali hao ni warongo. Wanadai eti wakipewa wataamini, hawatokadhibisha. Ni warongo, wa innahum lakadhibun. Kwa hiyo mwanadamu akifikiwa na hali hii na alitenda maovu, amesimamishwa juu ya moto, atamwomba Mwenyezi Mungu aregeshwe tena kwa mara ya pili, lakini Mwenyezi Mungu asema hata wakiregeshwa watafanya yale yale tu. Kwa hiyo hakuna hiyo nafasi, tangu mwanzo haipo na wao hawatopewa. Hali ya nne au sehemu ya nne ambayo ikimfikia mwanadamu ataomba apatiwe nafasi ya pili ni pale atakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na ilhali wametenda maovu, vichwa vyao wameviinamisha chini namna hii, hawana uwezo wa kuviinua, wameinamisha vichwa. Hapo watatamani lau kama wangeliweza tena kupatiwa nafasi ya pili. Haya Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Mwenyezi Mungu anatuambia walau tara, lau ungeliwaona, ungeliona jambo la kushtua. Idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau ungeliwaona wale wenye madhambi, wale waovu wameinamisha vichwa mbele ya Mola wao kwa unyonge, huku wanasema Rabbana, e Mola wetu, absarna, sasa tushahakikisha kumbe ni kweli, wasami'na, sasa wana ndio tusikia, tunaloambiwa tusikia, farjina, tukuomba uturegeshe, farji'na na'mal saliha, tukuomba utupe nafasi ya pili tukatende mema, inna muqinun, tukuhakikishia kwamba sisi tutakuwa na iman, tutakuwa na yaqeen, kwa sababu sasa twaona, sasa tumeshaamini, sasa twasikia. Mtu baada ya kwamba amesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo sasa yuyasema maneno haya, maneno ambayo hayawezi kumsaidia kitu chochote. Tumalizie na hali ya mwisho ya tano ambayo ikimfikia mwanadamu ataomba lau kama angeliwezekana apatiwe nafasi ya pili. Hii hali ni sasa ashatumbukizwa ndani mwa moto, yuwateketea ndani mwa moto, ashaingizwa na kuchomeka, yuwachomeka. Hapo ndiyo hali hii ya mwisho ya tano itapatikana. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Suratu Fatir, wa hum yastarikhuna fiha, wale waovu wako ndani mwa moto wanapiga mayowe na makelele, wanachomeka. Moto utajaa kelele kwa ile adhabu wanayoipata. Sasa katika ile hali wanachomeka, huku watakuwa wakisema Rabbana akhrijna, e Mola wetu tutoe, hatuyawezi haya sisi, tutoe.
Na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, turejeshe tena nafasi ya pili tukatende mema tofauti na yale maovu ambayo tulikuwa tukiyafanya. Jibu litakuja, awalam nuammirkum ma, si tuliwapa umri fulani nyinyi, yatadhakkaru fihi man tadhakkar, anayekumbuka akumbuka. Si tuliwapa umri fulani, mwenye 60, mwenye 70, mwenye 40, mwenye 90, mwenye 105, si tuliwapa. Yatadhakkaru fihi man tadhakkar, akumbukaye kuhusu umri huo akumbuka, lakini si umri tu. Wajaakumun nadhir, si tuliwaletea mhofishaji. Mtume alikuja akawaambia hivi na hivi, miujiza aliwaonyesha. Mwenyezi Mungu asema fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu nyinyi mliodhulumu, wa kuwatetea hayupo. Ndugu zangu Waislamu, hizi tulizozizungumza ndizo hali tano ambazo zikimfikia mwanadamu aliyetenda maovu ataomba apewe nafasi ya pili ili aende akarekebishe kosa lake, lakini kurekebisha ni sasa, nafasi ya pili hakuna. Na katika mambo ambayo yanazindusha zaidi, katika mambo yanayozindusha zaidi ni kwamba hawa watakaotamani wapewe nafasi ya pili sio waliotenda maovu peke yake, hata waumini wako ambao watatamani wapatiwe nafasi ya ngapi? Ya pili, kwa sababu kuna sehemu zilikuwa na majongo majongo. Na haya yametokana katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa Ad-Dahhak ibn Muzahim kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas siku moja alikuwa akisema, man kana lahu malun yuballighuhu hajja baita rabbih, yoyote ambaye anao mali inayoweza kumfikisha kule Maka kule kwenda kuhiji, yoyote ambayo ana mali yaweza kwenda kuhiji, au yajibu alaihi fihi zakah, au ana mali ambayo inamlazimu aitolee zaka, falam yafal, kisha yeye hakufanya. Uwezo wa kwenda hija anao, hakwenda. Uwezo wa kutoa zaka, mali imefika wajibu wake, hakutoa. Ibn Abbas anasema yasalu raj'ata inda almaut, huyo pia ni katika wale watakaoomba kuregeshwa wakati wa kufa. Akiona kifo atatamani apatiwe nafasi ya pili. Wale wenye mali lakini hija hawendi, wale wenye mali lakini zaka hawatoi. Ibn Abbas anasema ni katika watakaoomba waregeshwe, yani wapewe nafasi ya pili wakati wa kufa. Bwana mmoja alikuweko hapo haya maneno yakisemwa, akasema ya Ibn Abbas ittaqillah, e Ibn Abbas, muogope Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, fa innama yasalu raj'ata al-kuffar, watakaoomba kuregeshwa si makafiri tu. Makafiri si ndio ambao wataomba nafasi ya pili? Sasa mbona wataja watu ambao walikuwa waumini lakini hawakwenda hija, walikuwa waumini na wana pesa lakini hawakutoa zaka? Hao hawawezi kuomba kuregeshwa. Hili jambo la kuomba nafasi ya pili ni la makafiri tu. Ibn Abbas akamwambia, saatlu alaika bidhalika Qur'ana, mimi nitakusomea Qur'ani ndio utaelewa ya kwamba hata waumini ambao walikuwa na majongo majongo pia na wao watatamani kuregeshwa. Akamsomea aya tulizozisoma hapo nyuma, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Aya hizi zilikuwa zazungumzia watu gani?
Aya zimeanza kwa ya ayyuhalladhina amanu, wanazungumzia walioamini. Hao walioamini walikuwa na mali, mali ile hawakuitolea sadaka, kwa hiyo ni jongo hilo. Walioamini walikuwa na uwezo, uwezo ule hawakwenda hija, ni jongo hilo. Walioamini walikuwa na pesa, pesa zile za faa zaka hawakutoa zaka, ni jongo hilo. Hawa waumini hawa mali zao zikawapumbaza, wakaacha hayo mambo. Wakikiona kifo, Mwenyezi Mungu asema hapo ndio watasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ni hao hao waumini hao. Kwa nini tuwacheleweshe? Fa asaddaqa, tutataka twende tukatoe sadaka. Wanatambua kwamba walineemeshwa, lakini hawakuhiji, hawakutoa zaka, hawakutoa sadaka. Hao waumini pia na wao wataomba nafasi ya pili. Ndugu zangu Waislamu, tumependa leo tupeane mawaidha haya kwa sababu tukiwa tumewezeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka tukaona hii siku ya leo, Ijumaa ya mwisho wa mwaka, leo ni mwezi 29, ni mwisho ile kikamilifu, huenda kesho ni tarehe 1. Ikiwa tumewezeshwa na Mungu mpaka tumefika hapa na bado tuna majongo majongo tulioyatenda kuzunduka hatutaki. Je, twataka sisi tukione kifo ndio tuamke? Twataka tuione sasa roho yatoka ndio tuzinduke? Ah, ya Rabbi niregeshe kidogo ndeka swali. Twataka hayo yafike? Wewe ukiona umeumaliza mwaka, hebu keti chini ueleze ulifanya mbinu gani mpaka ukaumaliza. Labda na sisi pia tuzifanye mbinu hizo. Elezea watu wewe ulifanya ujanja gani mpaka mwaka wafika mwisho. Jibu lake, hakuna kitu ulichofanya. Aliyekuweka mpaka mwisho wa mwaka ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi una imani gani kwamba na mwingine utauona? Una imani gani kwamba utauona mwaka unaofuatia wewe? Ikiwa imani hiyo huna, usisubiri, usingojee, usibakie katika yale ulionayo. Kila ukiambiwa yaingia na huku yatoka na upande wa pili. Badilika, usingojee Israeli amekuja ndio sasa watamani uregeshewe nafasi ya pili. Hakuna kitu kinachoitwa nafasi ya pili. Nafasi ni moja na ni hii ambayo tuko nayo. Mwenyezi Mungu atuzindushe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanya haraka katika toa. Mwenyezi Mungu atujalie tuumalize huu mwaka kwa kheri, na atujalie huo utakaoanza tuuanze kwa kheri. Tuwe ni waja wa matendo mema, tuwe ni waja wenye kuamka na wenye kudumu katika toa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.